Hey my besties, how are you doing guys? I hope you're doing okay. So if you're new here, welcome. Feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much manzi for always coming to support your girl. So kama huja subscribe, make sure you subscribe. Give this video a thumbs up and also leave a comment down there in the comment section what you think about the video, because of course huwezi kosa kitu ya kusema about the video. Yeah, so let's get straight to the video of today, and I hope guys you will enjoy. Ukienjoy usikose kusubscribe na kulike. Yeah, so wadau, juzi kuna video ambayo nimeona watu like wanaifanya kitu, yani kitu kidogo watu wanafanya ikuwe serious kabisa. So Sky after mamake amepass, kuna wale marafiki zake wa huko kutoka huko USA walikuwa wamekam, especially wale watoto wa Shiro Stewart, kama unawajua wale wa kizungu pale, kuna Mainana, kuna tule uto tule mtu wili. So this time after wametoka vacation, of course kuna time ya kurudi, time ikafika wakarudi, wakajipanga and then wako pale airport wanataka kuenda sasa. So ni maags maags maags, hata karibu wachwe na ndege. So ikafika ni time ya Maina, and guys kumbuka Maina na Dani ndo maboys pale wakiwa wawili. So of course wasichana wawili au mademu wawili masista za Maina awange hug, okay, awange hug Sky and then Maina awachwe. Pia ni binadamu na pia ni rafiki ya Sky na Dani. So Maina sikafika time yake kumuhug and Sky like kuna ile nini una feelingi ukiachana na rafiki zako, una feelingi tu like, So kuna hiyo clip, hebu kwanza look at that ka clip hapo na muniambie kama kuna any problem, kama kuna makosa yoyote pale. 'Cause you guys naona watu wana overthink, na wale watu wana overthink ni watu pia wako na akili, ni watu mature. 'Cause you know sometimes I don't understand what's wrong with people. Like unaona mtu ameketi chini ameshuta video ya 8 to 10 minutes and then ako like Sky sijui boyfriend, hey, nini nini nini. Yo, a 13-year-old girl with a huyo mnamuita boyfriend. Anyways, maybe mi ndo sijui mi ni ya boyfriend, but anyways si poa kuweka titles zingine, cause mtu akiweka kitu kama ile anataka watu waseme nini? Mbona hawakusema Sky again with girlfriends wake? Mbona tu waliona Maina na Sky ndo watapaswa kuweka pale? And ni nani alikwambia that? Na guys, msikuje kuniambia mi sielewi maana ya boyfriend. Najua boyfriend ni ule rafiki wa kiume, na kuna boyfriend mwingine munaelewa ile ya kukua kwa relationship. That is what these people meant. So tusikuwe hapa tukiulizana, mkiniambia mimi ndio sielewi huyu who is a boyfriend, who is a hizo sijui. Mtu akiweka kitu kama ile alikuwa anajua kitu anasema. But for sure kuna vitu zingine hatufai kuwa tuna post post. Tupe watoto time wa mourn mama yao. Si time yetu kuanza sijui kuwafanya. Na under that video unaona tu watu wana comment comment. Ulisema huyu Sky ni wa 13 years. What's wrong with people guys? What's wrong with you? Kuna vitu zinaitwa hormones. Kuna vitu zinaitwa hormones. Na kila mtu hormones zako si kama hormones zangu. Kuna wale watu mwili yao tu itakuwa kubwa haraka hata kuliko miaka yao. Na kuna wale tu watu wata grow like pole pole tu na miaka yao tu pole pole bila pressure. Hormones kama ziko hazina haraka, lakini saa zenye hormones ziko na mbio ya hapo unapata huyo mtoto ni mtoto mdogo lakini mwili ni kubwa sana. Kuna hata watoto mnaonanga huko like mtoto ni mbigi na ukiambiwa unaambiwa ako na 10 years unashindwa. Mtu anakaa 17, 15. So niliona hiyo kitu haikunifurahisha wenye walikuwa na shoot, post videos kama zile. Maina ni rafiki tu ya Sky kama hao dada zake pale, na walienda vacation pamoja, wakashinda pamoja, na hata before hata mama yao apass Betty, walikuwa bado marafiki, walikuwa wanakuja, walikuwa wanashinda pamoja and all that. So si kitu eti imeanza saa hii, ni kitu imekuwa na wamekuwa wakivisitiana. So Kenyan sometimes ile time mtu ako in pain, tumpe time.
Apone. Tuache like kumuongezea uchungu. What if this girl akuja apatane na kitu kama hiyo, una expect afeel aje? Knowing very well that huyo ni rafiki yake, na hapa kuna watu wanasema huyo ni boyfriend yake ama chali yake. Una expect afeel aje? Wacha tu tukue wa real. Wacha tu tuzungumze kama watu wakubwa, kama watu mature. Kuna watu wana behave design nyingine hapana. Jiweke tu kwa kiatu. Ungekuwa wewe mtoto wako anaambiwa hivyo, and for sure unajua. And that's why hata Sky mwenyewe aliwaambia, you guys mwache vita, msicomment vitu mbaya mbaya. And I really really thank God that hata kwa hiyo video yenye alipost pale ilikuwa positive. Na kwanza kuna watu kwa comment section walisema that mtu akijaribu kuja kucomment kitu mbaya, watu hawakosangi na negativity guys. Huwezi kosa negativity. Huwezi. Kuna ule tu mtu alikuchukia na roho yako yote, hata uingie kwa shida gani, haiwezi hata legeza hiyo roho yake. Walikuwa wamesema wakiona comment mbaya wanashambulia ule mtu. Na for sure ni kama kazi ilifanyika kwa sijaona any negative comments. Though kwa hizi ma platforms zingine like TikTok, mnajua that TikTok, FB, hey, hizi apps zilikuwa toxic sana. Huko sasa ndo mambo iko. Mara this dad, mara that dad. Kwanza hata kuna kitu nafurahia sana. Guys, I'm sorry. Kuna kitu inanifurahisha sana. Juzi Sky aliandikia babake letter, barua. Yaani akieleza vile baba yao amekuwa there for them. Amekuwa kwa life yao, vile ame-impact life yao, vile ameleta happiness. Alimekuwa like, vitu kama hizo. And hiyo ikachange a lot. Vile watu walikuwa wanachukulia Tash, wakabadilika. Wengi walikuwa like, wait, wait. Kumbe vile watu wana picture Tash si vile ako. Cause huyu ndi mtoto mwenye amelelewa na Tash, si mtoto amezaliwa na Tash. But zile vitu anamuongelea mzuri mzuri, hizi kuwa Tasha kwa vile watu wanasema. Unajua kama hujaishi na mtu huwezi jua tabia zake. But Sky ameishi na huyu babake mlezi, anajua tabia zake. Anajua ile kitu alileta kwa ile familia. Vile alikuwa analea, vile alikuwa amependa mama yao and all that. Na hata mlisikia kwa, najua nimeruka, nimechanganya changanya hii video, but nataka pia mchukue 2 points kutoka pale. Kwa ile tribute Tasha alikuwa anasoma, alisema that wale watoto vile ulikuwa unataka wawe, nita make sure sijakuhangaisha. Nataka upumzike na amani, but upumzike ukijua that watoto wako wako in safe hands. You know? So, hivyo ndo mambo iko. Guys, tukipost post vitu tukue kind kidogo. Let's be kind, kind guys. Hao ni watoto, these are kids and all that. Na kubulibuli watoto si kitu fiti. Na ile siku utapoteza mtu wako ndo utaelewa kifo ni nini. Tukwambie Sky, mliona kwa vacation, yule alikuwa vacation hakuwa na ile furaha yeye kuwa nayo akienda kwa ma vacations. Na kama bado unataka kujua difference, rudi hapo nyuma, kuna video nimepost. Nikiwaonyesha vile Sky alikuwanga mbubbly ile time alikuwa anaenda vacation na mama yao, and right now that the mom is not here with her, vile alikuwa kwa ile vacation walienda after wamerestisha mama yao. So make sure you go check that video and watch it. So guys, that is it for this video. Let's just be kind. Let's give these kids enough time to mourn their mom and also the dads. Wote tuwape time, tuache kuongeongea mambo mingi huku, cause mnajua ni uchungu sana, ni uchungu. So bye bye.